Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Na nadhani unafahamu kwamba moja kati ya kitu ambacho kime make headline kwa sasa ni kufungiwa kwa video ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kinachoendelea Wasafi kwa sasa, ukisikia watu wamechafukwa nyongo na wamechafukwa kisawasawa, ni kuna sintofahamu, lakini pia WCB saizi hapa kaliki. Yes, ni kama watu kiuhalisia ni kwamba watu wameshindwa kuvumilia kabisa. Watu wameamua kukiamsha, you see, nasema kama mbwai iwe mbwai, wameamua kuliamsha kama ifuatavyo. Ukipita saa hizi katika page mbalimbali za watu ambao unajua kabisa ni Wasafi supporters, utakuja kuona ni kwa namna gani wamekuwa wameghadhabika sana na hii issue. Watu wengi wanahisi kama hawajatendewa haki, na kama nilivyokutanguliza kwenye video iliyopita, wengine wanalalamika kabisa kwamba wao ni kama wanaonewa sana kwa sababu hakuna nafasi ambayo wamekuwa wakitetewa. Sasa moja kati ya wadau wa muziki na mtetezi mkubwa tu wa sanaa amezungumza jambo moja kwa urefu sana, kwa urefu mno. Ungana nami sambamba kujua ni nani na amezungumza nini. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana na mengi mengi zaidi ya kukujulisha. Sasa Wakazi, moja kati ya wadau wa burudani wa muziki ambaye pia ni rapper, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanafuata ule msimamo ama mlengo wa hip hop maarufu kabisa kama Webiro Wasira, ambaye anajulikana kama Wakazi, anasema hadi sasa hajaona viongozi wa shirikisho la kimuziki wala wasanii, msanii yeyote yule akitoa kauli kufuatia video ya wimbo wa Diamond ambao umefutiwa ama umefutwa ama umefungiwa na TCRA, ambako pia ameeleza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye anahisi ni kama wasanii ama wadau wa muziki wamefurahia. Anasema Wakazi ameendelea huku pia akihoji kwamba uhuru wa sanaa uko wapi? Lakini pia mkali huyu ambaye yeye anafanya vizuri sasa kwa sasa na nyimbo yake ya Mai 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 aliyomshirikisha Chidi Benz, amesema amesikitishwa sana na kufungiwa kwa video hiyo, na kinachomsikitisha zaidi ni kwamba wasanii baraza bado wamenyamaza kimya. Hii inakuja mara baada ya Ijumaa Mei ya tarehe 6, 2022, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilipotoa taarifa ya kuufungia wimbo wa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Zuchu Mtasubiri, kutokana na kipande kinachoonyesha Zuchu akiimba kwaya kanisani na baadaye akaachana na kuimba kwaya baada ya kupigiwa simu. Lakini pia mamlaka imesema kipande hicho kimeleta contradiction, yani mkanganyiko mkubwa zaidi kwenye upande wa madhehebu na sanaa mbalimbali. Sasa Wakazi, ngoja nikutafutie ujumbe wake hapa ili nikusomee moja kwa moja namna alivyoandika. Yes, huyu hapa Wakazi anasema, uko wapi, namnukuu Wakazi kama ilivyoandikwa. Anasema, uko wapi uhuru wa kufanya sanaa kiubunifu na kiuhalisia nchini Tanzania? Video ya Mtasubiri ya Diamond na Zuchu inafungiwa na BASATA na TCRA, ila sioni viongozi wa shirikisho wala watuma wakitoa kauli. Ila zaidi sijaona msanii yeyote akipaza sauti kupinga swala hilo. Ni kama tunakubaliana nalo au tunafurahia akifungiwa. Uko wapi uhuru wetu wa kuwa wabunifu na kufanya sanaa kiuhalisia? Sisi ni kioo jamani. Ni kioo cha jamii kumradhi. Sababu tunaakisi ama tuna reflect yanayoendelea kwenye jamii yetu. Siku hizi tunaona watu wanajisnap wakiwa kanisani na wengine hadi wana trek kabisa, tena wakiwa wamevaa mavazi ambayo ni inappropriate kabisa, yani mavazi ambayo hayaendani na eneo husika. Anasema leo unafungia wimbo kisa kuna dhehebu fulani limesema limekwazwa. Kwanza hao wapendwa waliokuwa wanatafuta, kwanza hao wapendwa walikuwa wanatafuta nini kwenye video ya secular music? This is ridiculous. Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Hao waliokwazwa na Diamond Platnumz walikuwa wanatafuta nini kwenye video yake? Harusi zinafungiwa makanisani na makamera kama yote.
Kuna makanisa hadi yaliruhusu wanasiasa kufanya siasa zao madhabahuni. Hatujasahau. Leo kijana mtafutaji anabuni sanaa yake, mtake kumzibia riziki. Sio sawa. Wakristo tupunguze unafiki. Kwanza ningekuwa mimi, ningefurahia watoto wa Kiislamu kufanya sanaa inayowadepict kama Wakristo. It is acknowledgement, complimentary and sign of respect. Au ndio baada ya kumuona Mufti amekiki na mwezi kuandama, mmetaka kujitutumua na nyie, sio? Hayo madhehebu yaliyolalamika ni wanafiki, ila BASATA na TCRA pia ndiyo bure kabisa, kwamba mnapelekeshwa na hisia za wachache badala ya kusimamia sanaa, ubunifu na misingi yake. Narudia, hayo madhehebu yaliyolalamika ni wanafiki, ila BASATA na TCRA pia ndiyo bure kabisa, kwamba mnapelekeshwa na hisia za wachache badala ya kusimamia sanaa, ubunifu na misingi yake. Mnaniangusha sana na mnatuangusha wasanii. Ila nimesikitishwa pia na ukimya wa wasanii kwenye hili. Mwenzetu ameonewa live, alafu sisi tunapiga kimya. Ni wivu, uoga au ushamba? Hii ni kuanzia viongozi hadi wasanii binafsi. Hebu tupaze sauti pamoja ili tuweze kupata uhuru wa sanaa na ubunifu, ili itupatie ajira na ujira na pia nafasi ya kushindana kimataifa. Tunachekwa na kutia aibu huko duniani na wanatushangaa jinsi ambavyo tunajiwekea vikwazo wenyewe na tunaishia kudumaa. Yeah, learn all, tell them I said it. Anasema kwa maana hiyo kwamba ndio, kimbia nenda kawaambie wote kwamba nimeshasema, na akasema the leader. Sasa hapa kumekuwa na comments nyingi sana kwa wakazi, wengine wakisema wewe ndo takataka kabisa, kwani hujaona kilichofanyika huko ndani. Wengine wakimuunga mkono kwamba leo hatimaye umewasifia Wasafi, maana wengi wanamchukuliaga kama ana mlengo wa kuwachukia Wasafi kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa, of course Wakazi kambeba Diamond Platnumz na kazungumza mawazo yake kuhusiana na hilo sakata ambalo limekuwa likiendelea kwa ukubwa ukubwa mno. Ni sakata ambalo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, halijawa dogo. Kwa mfano kuna huyu mmoja amesema high intelligence quotients. Huyu akasema asante kaka. Mwingine anasema art is expression or application of human creativity, skills and imagination. Typically is viewed from such a painting or sculpture producing works to be appreciated primarily for their beauty or emotional power. Branches of arts kuna music, creative skills, painting and etc. Sanaa, akaja akatafsiri hapa kwamba sanaa ni kuvaa uhusika ambao sio wa kwako. Lengo na dhumuni la sanaa ni kuelimisha jamii. For me, hiyo video apart from art being art, kuna mafundisho, sababu walichochagua au waliochagua kufungia hii video it's so kaweka lugha ambayo si rafiki hapo na aka zungumza mambo mengine. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wameunga hoja alichokizungumza Wakazi, lakini kuna wengine wameipinga vikali kabisa, kuonekana kwamba hakuna maana yoyote. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.